Nikisema wazi kwamba mi pia nashukuru, na nikisema wazi kwamba mi pia nashukuru kwa sababu vile ulikuwa unaniapisha, ulisema wazi kwamba umenijua zaidi ya miaka 20. Hii ni arena, wewe mwenyewe wajua vyema, waelewa vyema siasa ya Turkana, na sisi wenyewe tuko hapa. Tukishaamua kukata na wewe kona, tunakata na wewe vizuri. Umekuwa mheshimiwa ukikata kona na watu tofauti, lakini kwa sasa hivi ukikata kona na sisi, na kwa sababu ya mawasiliano yako na baba, kwa sababu ya mawasiliano yako na baba, hii Kenya ni kubwa kuliko kila na mmoja. Na nikisimama hapa ninasema ninaongelesha watu ambao mimi mwenyewe nawaelewa. Mimi najua kazi yenye umeanza kwa kuniteua msichana wa kike kaunti hii kwa mawasiliano yenu. Nikwambie Mheshimiwa Rais, mambo hapa yatabadilika. Wewe weka tu, sisi tunaweka tik. Najua sisi hatupendi kuongea mambo mingi mingi, ile tunanyamazanga hivi, na tukiamua twende tunaenda, iwe mvua iwe jua, tutahama na wewe tukiamua kulingana na yale tutakuwa tumesema Mheshimiwa Rais. Na ujui mambo ya kuteua msichana wa kike kaunti Kenya inamaanisha. Mheshimiwa Rais, wamama wote ambao wamekuwa na watoto wa kike wanaambia watoto soma uwe kama school. Soma kama uwe school. So already umetenda kitu kwa Manyata. Pale kwa mashule za bweni, mashule za msingi za wasichana, wanasema tunataka kuwa kama school. Kwa hivyo mambo haya umejenga kaunti ya Turkana, umejenga sehemu hii kwa upande wa mtoto wa kike. Na kwa sababu wanaume wamejipanga, Mheshimiwa Rais, nikiwa tu mtoto wa hapa, wacha niongee kidogo kama mtoto wa hapa. Mimi nasema tu wamama pia wengi wamehitimu. Ninasema tu wasichana wa kike wengi wamehitimu. Katika mambo haya Mheshimiwa Rais, wacha tuseme ulete kijana, ulete msichana, ulete mama, ulete mzee kwa mambo haya, kwa sababu kura ya kina mama kaunti ni 56%. Kweli ama si kweli? Na hawa pia wanahitaji kukua karibu na wewe. Na wacha nikuambie, mimi niko karibu na wewe. Tutakata kona pamoja. Kwa hivyo hata ukiona wale viongozi, mjumbe wangu ni yule Turkana South, Mheshimiwa Namoi, Daktari Namoit yuko hapa. Seneta wangu ndio huyo, viongozi wale wengine ndio hao kutoka sehemu ule mwingine. Umeona dalili raha iko, watu wamefurahi kwa sababu msichana sehemu huo anawakilisha Kenya hii, na wewe ni kwa sababu ya heshima yako. Na kuanzia leo nikihakikishia wewe Mheshimiwa Rais, hii mdomo yangu lazima ianze kuongea mazuri juu yako. Itaanza kuongea mazuri. Hiyo nimedikilia kwa sababu niko sasa nasikia kwa karibu. Wakati ule mwingine nilikuwa nakusikia nikiwa mbali. Lakini sasa hivi tuko na wewe kwa serikali yako, nitaongea ile lugha inasikia direct kutoka kwako. Kuna watu walikuwa wakiharibu maongeo hapa katikati. Tukitaka kusikia rais amesema nini, wanaharibia hapa katikati. Lakini sasa vile nimekusikia kwa ile muda kidogo tumefanya kazi, wewe una nia safi kwa Waturkana, una nia safi kwa wafugaji, una nia safi kwa watoto wa kike kwa Kenya hii. Na mimi ni mmoja wale ninasema nitaweka hiyo agenda na nitasema vizuri. Unajua sisi watu wenye tumetoka hiyo sehemu nyingine kwa hii maneno, tunajuanga kuweka maneno mpaka inaeleweka. Na hiyo sasa itakuwa kwa jumuiya hii yetu, tutatetea wewe, tutatetea serikali yetu, tutatetea Wakenya, tutawafanyia huduma. Na kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nakuhakikishia. Nikimalizia, kuna mambo ya homecoming Mheshimiwa Rais. Hao watu nataka tu mimi leo na nyinyi hapa. Nataka mseme, mnataka homecoming ama hamtaki? Hebu mseme asikie Rais. Mnataka homecoming ama hamtaki? Mheshimiwa Rais, hiyo mambo ya homecoming wanataka, wana mambo mengi mazuri ya kukuelezea wewe. Kuna mambo mazuri wanataka kusema sana na wewe. Hii ni Tobong'lore, is a cultural event, flagship ya county, hawawezi ama ya roho yao. Wakati tutaweka pale Lokichar, Mheshimiwa Rais, utasikia ukweli ya mambo ya hawa watu na wewe na huyo baba yangu Raila Amolo Odinga. Watawaambia na wataunganisha na watafanya ile mnataka yote. Kwa hivyo kwa hayo mengi ninajua tu wewe huko muda ituruhusu. Kwa hivyo katika jumuiya tumeshaongea yale mambo Jeremiah Mheshimiwa Governor amesema. Tulishaanza kuongea na ministries kwa East Africa, mambo ya wafugaji, mambo ya Waturkana, mambo ya Pokot, mambo ya Sebei na mambo ya Karamoja. Mheshimiwa Rais, tumeshaweka mikakati. Kuna vitu ndogo ndogo imebaki tu, projects ambazo zitakuwa zikiwekwa katika mipaka, na hayo mambo tumeshapangia, na ni kwa sababu ulituahidi kwamba sisi lazima tumalize hayo maneno. Tulishaanza, we are making progress. Thank you so far.
Muda kidogo tu ijazo, mambo hayo utaidhinisha wewe mwenyewe kwa sababu ni ahadi yako, tunatimiza. Kwa hayo na machache, Mungu awabariki, Mungu awaneemishe. Asanteni.